Kwenye masaluni kuna masaluni mengine hayana discipline.
Why do you think other people's wives, they are destroyed?
Hayana mpangilio mzuri. Unakuta marafiki ambao sio wazuri wako pale, kila siku wanaongelea mambo fulani, hata kama ni mke wa mtu aliyetulia anasema mimi niko sawa, lakini unapoongea, Bible inasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
You find the wrong friends are speaking certain things. Even if it's a settled woman, you say, I'm okay. But when you speak, the Bible says bad words destroy good behavior.
Yaani unaposikia kesho ukasikia, kesho kutwa ukasikia, mawazo yanaanza kuhama taratibu.
When you hear, and tomorrow you will hear again, and the other day you hear again, and those begin to shift slowly.
Wewe unakutana umekaa ni mke wa mtu, umekaa saruni, mabinti vijana, mabinti wa mama wanaongelea wanaume walivyo.
You are someone's wife, you are in the saloon. The women, they are speaking about how men are.
Huyu mwanaume mrefu yuko hivi, huyu mwanaume mfupi yuko hivi, huyu mwanaume wa hivi yuko hivi, mwanaume mweupe yuko hivi, mwanaume.
And this man tall like this, the short one is like this, this one of this is like this, and this one of that is like that.
Utasema, utapuuza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wazo lako moja linachukua tofali,
You just despise the first day, the second, the third day, one of the thought take a brick. Yeah.
la pili linachukua tofali, la tatu linakuwa ni ngome imeanza kujengwa.
And secondly, take a brick. The third, becoming that stronghold which is beginning to be built.
Wewe mwenyewe ambaye uko na nguvu unaanza kubadilika taratibu.
You with mighty begin to change slowly.
Unaongea na nani?
Whom are you talking to?
Unakaa na nani?
Whom are you staying with?
Unasikiliza story gani?
Which stories are you hearing?
Ambia jirani yako, angusha ngome za mawazo,
Tell a neighbor,
Angusha ngome za mawazo.
lakini badilisha na marafiki.
pull down the strongholds of your thoughts and change trends.
Mimi sinywi pombe. Marafiki zako wote wanakunywa nini?
I'm not taking alcohol. My whole friends are taking alcohol.
Ghafla ukiwa unakaa wanaelezea ilivyo, wanavyojisikia.
Suddenly, while you are explaining the way they feel,
Utapuuza siku ya kwanza, utapuuza siku ya pili, siku ya tatu, kabla pombe hujanywa, wazo lako linaonja.
you despise the first day. The second day, you do the same. The third day, before you take alcohol, your thought tested first.
Akiwa ulevi ni ngumu sana mpaka upako umsaidie, kwa sababu ni ngome imejengwa tayari.
That's why when somebody is just of drunkard, it's very hard until anointing helps them. Because it's a stronghold which is already built.
Hata akipata milioni 100, akija akakaa nyumbani, akipokea mshahara, anakaa hapa, lakini wazo lake haliko nyumbani, wazo lake liko kilabuni.
Even when you get 100 million and stay at home, if he receives salary, he sit there, but his thought is not at home. His thought is in the pub.
Huyu mtu hawezi kukaa, atatoroka tu.
This person cannot stay. He will just run away.
Kokote wazo lako liliko, utatoroka vyovyote uende.
Wherever your thought is, you will escape however it will go.
Na vile vile ukimpenda Mungu sana na wazo lako lote likiwa kwa Mungu, hata mume wako aseme haiwezekani, utasema naenda kununua nyama, lakini huendi kununua nyama, unatoroka unakuja hapa.
That's how when you love God too much and your thought is to God. Even when you are something is impossible, you are running while you are coming here.
Na kuna watu mmetoroka huko hapa, wapigie makofi waliotoroka kuja hapa.
And there are people who have escaped you, you are here. Clap your hands to those who have escaped.
Bora wewe uliyetoroka kuja hapa kuliko aliyetoroka kwenda hotelini, kwenda guest, kuliko aliyetoroka kwenda kwenye baa, kuliko aliyetoroka kwenda kwenye uharibifu.
Better you escape to come here more than the one who escaped to go to a guest house. More than the one who escaped and went to the bar. More than the one who escaped and went to destruction.
Piga makofi ya juu, sema haleluya.
Clap your top claps and say hallelujah.
Hallelujah.
Umechagua mahali pazuri.
You have chosen the right place.
Wewe umetoroka kuja hapa.
You have escaped coming here.
Kuna mtu ametoroka ameenda kwa mganga wa kienyeji saizi.
There's a person who escaped went into a witch doctor right now.
Wewe umetoroka kuja hapa.
You have escaped coming here.
Kuna mtu ametoroka ameenda kwa mwanaume au mwanamke saizi.
There's a person who escaped. He went to a woman or a man right now.
Nani bora?
Who is better?
Wewe uko salama.
You are safe.
Nasema wewe uko salama.
I'm saying you are
Amen.
Wewe unapata neno la Mungu.
safe. You are getting the word of God.
Lakini kuna mtu ametoroka anachanjwa chale saizi.
But there's a person who have escaped and is taking decisions.
Kuna mtu ametoroka yuko kwa mwanaume anapata ugonjwa.
It's the person who escaped is to a man getting a disease.
Anapata ugonjwa saizi.
They're getting disease right now.